Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Na imempendeza tena niweze kupata kibali siku ya leo kwa ajili ya neno lake. Na ndio maana mtoto wa Mungu, na kabla kabisa hatujaendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Basi ninakukaribisha mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, usiangalie cheo uko nacho, lakini uangalie ukuu aliyo nao Mwenyezi Mungu. Uweze kunyenyekea pamoja nami, twende tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu wewe unastahili. Tumwambie tunakuhitaji, uje uweze kututawala. Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wenye nguvu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tuitukuze jina lako litakatifu, maana tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili zako tu. Hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tunaitukuza jina lako. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, ambao kuna ambao tunawafahamu, kuna ndugu marafiki, kuna ambao tunafanya kazi pamoja, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Hatukuwa bora zaidi kuwazidi, sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi, ila yote natendea kama unavyotaka. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaleta mioyo yetu mbele zako, weza ututazama na utupeleleza. Peleleza moyo wangu, maana unanifahamu na unamfahamu msikilizaji wangu mahali popote alipo. Angalia kama tunastahili mbele zako, kwa kuwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Na tunaomba Bwana, angalia kama tumeajibia kama ungetaka tuwajibike, maana ambapo unaona upungufu, mimi nasema nifinyange, nioshe, muoshe msikilizaji wangu. Tunaomba tufinyange, tutagase, tuoshe kama ambaye anaosha nguo anavyoosha, mfuaji wa nguo anavyofua nguo, akihakikisha nguo zinakuwa nyeupe, au kama mashine inavyofua nguo. Tunaomba tufinyange, tuoshe, tutagase, turehemu, ili maombi yetu aweze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu, na Roho Mtakatifu apate kibali ndani yetu, apate nafasi ndani yetu. Asante kwa damu yako ya thamani, maana ninaiamini hiyo damu yako ya thamani, ninaiamini na oshi na tagasa, na imetusafisha na kututakasa. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu kutoka juu kwa Baba. Karibu Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba na Mwana. Karibu mwalimu wa ukweli. Karibu ratibu kipindi cha maombi. Karibu ukaratibu msikilizaji wangu. Karibu ukaongoze Roho Mtakatifu, tujaze bila kipimo kama utakavyo, ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nitumie Bwana Yesu kama chombo, maana uzungumze wewe na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza na siku ya leo. Asante kuko mahali hapa, basi ibilisi na nakimbia, na ndio maana muda na saa hii na nyamanzishe ibilisi akasikie hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi kuanzia muda, maana mbinu na ujanja wake wote angeweza kutumia muda na muda huu na saa hii na dakika hii tayari ribosika, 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 vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu akuko mahali hapa kwa ajili ya huduma yako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina.
Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii tena ili niweze kuleta ujumbe wa siku ya leo. Na ujumbe wa siku ya leo kabisa unatuitia kuendelea kusimama imara ndani ya Yesu. Maana kusimama imara ndani ya Yesu, nyakati hizi ni ngumu. Nyakati tunazo, sijui kama wewe na mimi tunaelewa tu nyakati gani, ni kipindi gani tunakiishi ambacho Ibilisi afurahie wale ambao wanaendelea kuomba au kuweka hatua katika kiroho. Na ndio maana nataka nikwambie, nizungumze sana na wewe ambaye umesimama, ili uweze kusimama imara. Maana kupenda kuomba na kusoma neno la Mungu na kuhudhuria ibada takatifu, maana kuhudhuria au kwa wale wanaoombea madhehebu wengine, mahala ambapo unaombea, uwe imara, uwe ujiweke, ujijenge juu ya Kristo. Maana Ibilisi afutafute wale ambaye bado hajawapata, anafutafuta sana wewe ambaye unamtesa kwa maombi, ambaye unamtesa wa kusoma neno la Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni basi katika neno la Mungu tunaolisoma leo, inatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Ninapenda nisome mstari wa 6 hadi wa 7, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema maisha kamili katika Kristo. Manadamu nyinyi mumekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye, muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kamili mulivyofundishwa. Muwe na shukurani tele. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tayari nimekwisha sema kwamba neno la leo inatuitia kujijenga juu ya Kristo, maana kuweka mizizi ya imani ndani ya Kristo tusiweze kutikisika wakati wa majaribu. Maana maandiko yanasema katika Injili ya Yohani ile sura ya 16 mstari wa 33, Yesu akawaambia, ninawaambia hao ili mkuwe na imani nami, kwa sababu ulimwenguni mutapata majaribio, mutapata shida, mutapata tabu, lakini anasema jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Yesu wa Nazareti, Yesu wa msalaba, aliushinda ulimwengu, alikubali mateso, alikubali uteseka, alikubali kubeba mateso ambayo ningeyabeba mimi. Kwa nini leo nalia? Naona kuna msaada tena, nisijui nifanye nini, sione kesho yangu, sione natoka wapi naelekea wapi. Unaendelea kuwaza juu ya kazi, unaendelea kuwaza juu ya maisha. Utalisha mke wako namna gani na watoto wako? Utaoa namna gani? Utaolewa namna gani? Utapata mtoto je? Unaitwa tasa na familia imesimama yote, maana wanasema ondoa tasa. Lakini nataka nikwambie kwamba ikiwa mwanadamu wewe ambaye umekubali Kristo, ishini na muungano katika yeye, maana tujiwekeye, tuishi na muungano naye, tuweke mizizi ya imani ndani ya Kristo, tukubali hapo tunapopita halipita wengine, hamepita wengine. Na ndio maana ninakwambia hayo ili uende kuwa na shukurani tele mbele za Mwenyezi Mungu. Unamshukuru gani wakati unapopita katika hali ngumu, wakati unaposhambuliwa na magonjwa? Magonjwa mamoja natoka, mengine yanaingia. Shida moja inatoka mlangoni na nyingine inaingia mlangoni. Unafikia na wakati unasema nifanyeje? Unafikia wakati unategemea binadamu. Wengi wamemwacha, wameanza kutegemea mizizi binadamu. Na maandiko nasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari yule wa 5 na 6, arahaniwe yule ambaye anamtegemea binadamu, ambaye anategemea nguvu za binadamu. Inawezekana unanisikia Au unanisikia ambao ungano unategemea nguvu za binadamu, ungano unategemea mganga wa chenyeji, ungano unajua mtu ambaye anategemea mganga wa chenyeji, muonye na umwambie usitamani kama utapata chochote. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaambiwa kwamba mwanadamu, nyinyi mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye. Maana tunaitwa kuishi tukiungana na Kristo bila vuguvugu, bila mchanganyiko. Wakati wa mchanganyiko umekwisha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuwa macho, ni wakati wa kuamuka. Ikiwa umekubali kuungana na Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye amepigiliwa msalabani, weka matumaini kwake, yeye atakusaidia. Mtoto wa Mungu nakwambia atakusaidia. Yesu hajashindwa na jambo lolote, lakini wewe kwa kuyumbayumba, kwa kuangalia pale na pale, kwa kuona kwamba Yesu hawezi, unaona kwamba Yesu hawezi kukusaidia, unaona kwamba shida lako ni ngumu, unaona shida lako ni kubwa, na ndio maana unaenda ukata tamaa. Lakini maandiko yanasema katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza kwamba anatuitia kuomba bila ukata tamaa, maana bila kukata tamaa au kusimamisha, lakini tuendelee tukiamini ambao tumemwamini. Maana Biblia inasema kwamba tazama kizazi kilichopita, ni nani ambaye alipata kumtegemea Mwenyezi Mungu akaibishwa naye? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anatuomba kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Enda sema kuwa na msimamo. Mwambie ndugu yako kuwa na msimamo. Mwambie jirani yako kuwa na msimamo. Mwambie mke wako kuwa na msimamo. Mwambie mume wako kuwa na msimamo. Mwambie mtoto wako kuwa na msimamo. Unaona nini katika maisha yako? Ni ndoto gani unaziona? Kesho yako unaiona? Unafikiri Mungu anakuwazia mabaya? Maandiko matakatifu nasema kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 hadi wa 13, ninajua niliyowapangia, maana ametupangia mema. Amekupangia mema dada, amekupangia kukupa mtoto wewe mama, wewe ambaye unaitwa tasa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anakataa mchanganyiko. Tuache mchanganyiko, maana mchanganyiko si kama utapata jibu kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa ungane vuguvugu. Lakini Mungu anahitaji, maana anasema muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake. Maana kama vile nyumba wanaijenga, wanaanza kuweka msingi ili nyumba ikasimamie kwenye msingi, msingi wa mawi. Wanachimba msingi, wakaanza kuweka mawi chini kabisa, kama huko Ulaya au za Amerika, Kanada au huko Kanada, Asia, huko Australia, wanachimba meta na meta kwamba kwa kuchimbia msingi wa nyumba ili nyumba iweze kumaliza miaka kadhalika. Nilikuwa nasema kwamba nikiangalia kama kanisa ninaoombea ambaye imemaliza miaka 800, miaka 800, zaidi ya miaka 800 ambaye walichimba msingi wa kutosha. Isingekuwa hivi ingekuwa ishavunjika. Na ndio maana tunaitiwa nasi, maana tuchimbe msingi ndani ya Yesu, ndani ya Yesu tujiweke, tuweke mizizi ya imani ndani ya Yesu Kristo. Wakati wa upepo tusiwe kama Petro, tusianze kuzama, lakini hata ikikuja upepo utaenda hivi, unaenda hivi, unaenda mbele, unaenda nyuma, lakini unabaki umesimama kwa sababu umechimba msingi ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana mtoto wa Mungu, siku ya leo naomba ubadilishe jinsi ulivyokuwa unaomba, ukubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sijui unapita wapi, haijalishi unaona ndoa yake kinateleza, haijalishi umefukuzwa kazini, haijalishi umemaliza miaka 7, miaka 8, miaka 10, hakuna chochote unasikia, unaitwa tasa, na hata familia imesimama kwamba ni lazima ufukuzwe, ni lazima uondoke katika familia hiyo, unakwenda kuharibu familia. Lakini nataka nikwambie, ukikuwa imara, ukiendelea kuomba, ukiwa imara ndani ya neno la Mungu, Yesu atakujibu, Yesu atakufuta machozi. Na wale ambao wanakucheka, wanaosema kwamba utakufa tasa, wakiona macho kwa macho. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Walisema utasoma, hautapata kazi, hautapata kazi. Unachoombwa ni kimoja tu, uwe imara katika neno la Mungu. Uogope dhambi, ogopa uovu, maana uovu unasababisha kuzuia mahitaji yake asijibiwe, asijibiwe. Ogopa dhambi, unachokiogopa, ogopa dhambi, na ndiyo inaweza kuzuia maisha yako. Dhambi, uovu, sema dhambi, sema uovu, na ndio utaweza kuzuia maisha yako. Unaona nini? Kwa nini unahangaika? Wamekwambia magonjwa haya yapone. Ni kweli, madaktari wameandika, wamethibitisha, wamekupa cheti, wakakwambia kwamba iwezekane tena, wende nyumbani ngoje mauti. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu wa msalaba, Yesu ambaye amekufa na kufufuka, Yesu wa Nazareti anaweza kufanya kitu kipya. Yesu wa Nazareti ambaye amekubali kuinuliwa msalabani, ambaye amekubali uchoma mkuki, unakubali leo kama anaweza kufinyanga upya, unakubali leo kama anaweza kupuliza pumuzi upya ndani yako. Minofu hiyo, mifupa hiyo ambaye imeharibika, Yesu anaweza kufinyanga upya. Unakubali? Unakubali mtoto wa Mungu, lakini unachokiamini na ndicho unapata. Unakubali. Ninakumbuka nilipokuwa nafundisha nikisema leo kuna ambao Mungu atawaponya wakifikiri kama ni mchezo, kwa kuwa ninajua Yesu ni mwaminifu. Yesu anaponya. Ikiwa ungali na mashaka, nataka uelewe kwamba Yesu wa Nazareti anaponya magonjwa yoyote. Usiangalie ni magonjwa gani. Na Yesu wa Nazareti anawafungua watasa. Usiangalie umemaliza miaka 10, miaka 20, miaka wamehesabu, lakini Yesu akigusa tumbo lako leo unaweza usikia kwamba wewe uko na ndoa. Ninazungumza wale walio katika ndoa, nazungumza wale walio katika ndoa. Na leo unaweza usikia kwamba tayari wiki hii umepata ujauzito, kwa kuwa Mungu anafungua na kifungua hakuna binadamu anapinga. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana niko nakwambia mtoto wa Mungu, endea kuwa imara ndani ya Yesu wa Nazareti. Endea kujiweka imara. Omba, chukua wakati wa kuomba, tenga muda wa kuomba na kufunga. Amuka usiku, usingizi unapomalizika, unapoona, omba. Anza kumtukuza Mwenyezi Mungu pole pole. Usiwaamshe wengine, lakini angalia maeneo, angalia chumba chako, angalia maeneo ambao hautawasuru wengine. Uombe, uombe, usiogope, umwite Mungu, ulale tena na Mungu ataenda kuzungumza na wewe. Unapoamka asubuhi, umtukuze tena, mchana umtukuze, jioni umtukuze. Hakika kuta zitaanguka, kuta zilizokuwa zimezuia maisha yako zitavunjika, zitavunjika, na utarudia kuniambia tena, na utarudia kukumbuka ujumbe wa leo. Lakini tunaitwa kuweka mizizi kwanza, kujijenga juu ya Kristo, kutengeneza imani yetu, kuwa imara, kusimama imara ndani ya Yesu wa Nazareti. Basi naomba ujumbe huu ukakae ndani yetu. Na leo wewe ambaye unaamuru kuanza upya, unataka umupe uamuru kuanza upya kabisa. Umeona kwamba mara ambapo umekuwa umejisahau, lakini umeamuru kuanza upya. Umrudie upya Mungu, maana umeweka agano naye upya. Basi rudia maneno haya kwa imani. Inawezekana hii ndiyo siku yako.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizofahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023, ninakubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kuanza upya, kuanza upya kabisa. Ongera sana. Na muda huu tunaenda kuomba. Inawezekana muda na saa hii wewe ni mgonjwa, inawezekana uko hospitalini au unajiandaa kwenda hospitalini, magonjwa yaonekane. Kuwa usiangalie hali uko nayo, lakini angalia ukubwa wa Yesu. Naweka mkono mahali ambapo na maumivu, mahali ambapo amekwambia shida, mahali ambapo mara ya kwanza amekwambia shida hospitalini, weka mkono, omba pamoja nami, muwekee mgonjwa hapo hospitalini, muwekee mgonjwa mahali ulipo, omba, jiwekee mkono. Inawezekana tumbo imevimba, inawezekana ambao unamuunguza hospitalini iko katika koma, lakini kuna nguvu ya Yesu ambaye inaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale unayoyafikiria. Tunaenda kuomba, usijiachilie kamwe, lakini uombe kabisa. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako ni chakula bora, neno lako linatuponya, neno lako linatushibisha. Na muda na saa tena, kulingana we Bwana mabwana, tunakuja mbele zako Bwana Yesu. Ninawaleta walio wagonjwa, walioinua mioyo yao, wagonjwa wa mioyo, wagonjwa wa mwili, ambao muda na saa hii wanahitaji uwaguse, wanahitaji kuguswa na mkono wako, wanahitaji wafinyange Bwana Yesu. Nami ninajua kuna mwingine ambaye anaweza kuwafinyanga, ambaye anaweza kuondoa homa ambaye imewakumba, ambaye anaweza kuondolea kansa ambaye imewakumba, ambaye anaweza kuwaponya magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya paralizi, maana magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa, vidonda vinavyosababishwa na magonjwa ya kisukari. Yesu, naomba usika muda na saa hii na kusita, tafadhali tembea robo shirabasaka, robo shirabasaka, robo shirabasaka. Yesu anagusa kwa wale ambao anajiweka wazi, kwa yule ambaye anajiweka wazi, mwambie Yesu nitembelee, mwambie Yesu niguse. Unapowagusa wengine usinipite. Mwambie Yesu, fungua moyo wako kaka na dada, fungua moyo wako, enda kumwombea ndugu yako, enda kumwombea mtoto wako, enda kumwombea ambao unamuunguza mume wako au mke wako au rafiki yako. Muda na saa hii mwambie Yesu apite amuguse, maana Yesu muda na saa hii anaenda kugusa, anaenda uponya, anaponya magonjwa ya paralizi, anaponya magonjwa ya mishipa, anaponya magonjwa ya kansa. Robo shika torobo robo konde la basaka ribo shinde la basaka, anaponya macho, magonjwa ya macho, magonjwa ya macho, anafungua walio viziwi ambaye basikie, walio vipofu. Yesu akanafungua, Yesu akanafungua. Endea kuomba, endea kumwambia Yesu, weka vidole vyako ndani ya masikio yangu, sema neno moja tu, mwambie Yesu, naomba gusa macho yangu, gusa macho yangu, gusa kichwa changu, gusa tumbo langu, mwelekeze mara ambapo una shida, mara ambapo una shida. Yesu iko mahali hapa, akusaidie, akuponye, akugange, akufinyange upya, akuumbe upya. Ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu wa Nazareti, maana sio binadamu. Kwa damu yake yenye nguvu, hiyo damu yake inanena uzima, hiyo damu yake iliyotiririka Kalvari ni ile damu iliyotoka msalabani, inaponya, ina uwezo wa kuchukua magonjwa kila aina bila kuhesabu. Boshika torobo ribakandorobo shika torobo Rikataraba, ribashindaraba, rikatorobo, rikataraba. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo yanapona, vivimbe vinapona. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Walio na magonjwa ya vifafa, pokea kwa jina la Yesu. Magonjwa ya vifafa anatoweka kila mara, ni kudondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mlio roho ambaye imekutesa, inakudondosha, inakuangusha kila mara, kwa jina la Yesu iweze upotea, iweze upotea, iweze ukimbia, boshikatara, boshikataraba, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Naombea wajazito, gusa wajazito wote, gusa viumbe vilimo ndani yao, gusa Bwana Yesu, wawezeshe kujifungua salama. Waliotuma mahitaji yao, wale wote waliotuma mahitaji yao, Bwana enda kunyosha mkono na enda kuweka mikononi mwako. Walioleta mahitaji, wale mahitaji tumekuja nayo Bwana, na waleta mikononi mwako muda na saa hii, enda utenda Bwana Yesu, na enda ukushukuru. Wale ambao umesha wajibu na wale utapojibu, waende kurudisha shukurani, maana wewe ongezeke nami nipungue, wewe uinuliwe nami nishuke Bwana kwa enda kusaidia watoto wako Bwana wanaoitwa tasa tena, waliotasa Bwana, kuna utasa kwako, una uwezo Bwana, muumbaji ni wewe, maana kuna muumbaji mwingine anaweka kiumbe ndani ya binadamu ni wewe. Haijalisha shetani alisimama, lakini navunja na kuharibu, maana Yesu amekuja kuziharibu karabashika torobo ribakandara basaka torobo, ulikuja kuharibu kazi ya Ibilisi, na muda na saa hii vilivyofungwa na shetani nafungwa kwa jina la Yesu, nafungwa kwa jina la Yesu, nafungwa kwa jina la Yesu. Alivyoiba na vitapika kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Wasaidie wanahitaji kazi, wanahitaji kusoma, wanahitaji kufahamu, ukujua zaidi. Wasaidie Bwana Yesu, wajalie neema, waongoze Bwana, wajaze Roho wako. Asante Bwana Yesu. Basi nafunika watumishi wako walio safarini, wanaenda kuitangaza habari njema, enda kuwatia nguvu, enda kuwaongoza walio katika mikutano, enda kuwajaza Roho wako. Asante Bwana Yesu. Funika Bwana, bariki viongozi wanaosimamia mataifa ili tuweze kuishi amani katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Watoto wako waishi katika nchi za amani katika jina la Yesu. Bariki maraisi, bariki viongozi, wasimame Bwana, watumie hekima kutoka kwako mbinguni, maana sio akili yao peke yao. Asante Bwana Yesu, tunajifunia kwa damu yako ya thamani, ili tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Na kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi Mungu akubariki, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Basi nikutakia wikendi njema, uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda nami ninakupenda, lakini mimi na wewe twende utafakari ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuzidi kuombeana, chakula chetu ikuwe maombi, kaka na dada. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo wa kuelekea mbinguni. Mbinguni itakuwa kusifu na furaha tu, hakuna magonjwa, hakuna kuchoka, hakuna huduma tena, lakini ni kupumzika. Ubarikiwe sana, amina. Unapopokea ujumbe, wasaidie na wengine. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Amina. Kwa heri.